Bana, mambo vipi? Siku ya leo tuko na msanii Single B. Msanii Single B tunataka tujue historia fupi ya maisha yake, historia fupi ya mziki wa game yake. Niko na msanii wa kizazi kipya wa hip hop. Kwenye industry yetu, so unajua wasanii wa hip hop ndio tunawapa heshima kubwa sana. Maana mziki ulianza kwanza ni hip hop. Sasa siku ya leo tuko na Single B. Single B, mambo vipi?
Bana, mambo ni salama, namshukuru Mwenyezi Mungu, sijui wewe.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka siku ya leo kukutana na kufanya interview kama hii ya leo, siku ya leo.
Yeah.
Nashukuru sana kukutana nawe Single B, ila nataka nianze kwanza kiufupi na kujua historia fupi ya jina lako la Single B.
Yeah, ukimzungumzia Single B, Single B ni msanii mmoja kutoka hapa Tanzania, anatoka kanda za kaskazini. Pia asili ya neno Single B ni kwamba mimi nilivyokuwa nasoma nilikuwa niko Bakari mwenyewe, ni kifupi cha jina Bakari. Kwa hiyo nimechukua ile herufi ya mwanzo B. Kwa hiyo sasa watu wengi walikuwa unakuta shuleni niko Bakari mwenyewe. Jamaa mmoja akaniambia, bana, wewe you are Single B. Nikamwambia ah, niko na kumbe Single B. Kumbe mimi ni Single B, basi ndio jina hapo ikaja Single B, Single B. Mpaka leo ndo maana najiita Single B.
Oh wow. Ni historia nzuri sana ya jina lako, jinsi lilivyotoka mpaka hapo ulipofikia leo hii unalitumia katika mziki.
Yeah.
Ila pia nahitaji kujua Single B kama Single B, naona umri unaenda. Single B, utakuwa na familia, umeoa ama bado bachelor kama sisi wenzako?
Ya, ukimzungumzia msanii Single B ni baba wa familia.
Naam.
Ya, mimi na watoto wawili pia na mke.
Oh.
Ya.
Watoto wawili wa mama mmoja ama ndo hivyo tena Single B kama Single B, maana wasanii hamtabiriki.
Ah, mimi na mama mmoja, yani na mke mmoja.
Ah, yeah.
Ya, japo dini inaruhusu kuoa wake hadi wanne, lakini na mke mmoja, so na watoto wawili, niko na mke wangu.
Ah, we Single B ni Muislamu kwa sababu hapo umeongelea wake wawili nini, ina maana ni suna.
Ya, mimi ni Muislamu shehe.
Ah, naam. Sawa sawa bana Single B. Sasa Single B, katika hapo umenijibu maswali vizuri mno ambao mashabiki zako wanaweza kujua, wanataka kujua zaidi hamasa ya kwako. Mziki ulianza mwaka gani Single B kama Single B?
Bwana mziki mimi nimeanza mwaka 2004.
Naam.
Mwaka 2004 mimi ndo Single B naingia studio kwa mara ya kwanza. Nilifanya ngoma yangu moja ilikuwa inaitwa Chukulia Poa.
Oh.
Ya, kwa ndo mpaka leo, japo ile 2004 sikuwa serious sana na game na nini, lakini ndo nilipoanza kufanya game ndo mpaka leo hivi.
Oh, ndo ulipoanza game ya mziki 2004.
Ya, man.
Na ni kitambo kidogo.
Ya, ni muda mrefu.
Naam, naam, naam. Ni muda mrefu kweli kwa sababu 2004 hata studio kubwa ilikuwa bado.
Ah, studio kubwa ilikuwa nazikuta Dar es Salaam. Ya, ukienda Dar ndo unakuta studio kubwa, unakuta Majani, unakuta Mika Mwamba. Watu kama huku mikoani studio ilikuwa ni hamna, ukiikuta na kubahatisha vifaa vyenyewe vya kuungaunga.
Ngoma mlikuwa mnafanya so quality sana ni
Ah, hivyo hivyo ngoma zile za ghetto unajisikiliza wenyewe basi una enjoy. Yeah, man.
okay. Sawa, katika game ya mziki Single B, ulivyoanza mziki ni nani zaidi uliokuwa unamsikiliza kabla hujaanza game, yani unamsikiliza alikuwa na kuinspire? Oh?
Bana, mimi mtu ambaye ameniinspire kwenye game bana, Professor J. Ya, enzi hizo anajiita Nigga J. Ya.
Mzee wa Mitulinga huyo.
Ya, yani huyo ndio huyo ndo kanifanya niingie kwenye game kwa sababu ya uandishi wake anavyoandika mashairi, unajua yule jamaa alikuwa anazungumzia maisha halisi, maisha ya Watanzania.
Naam. Naam, naam. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Yeah. Kitu kama hicho, yule ndo aliniinspire.
Ni kweli kabisa kwa hilo. Sasa Single B, mpaka hapa tulipofikia, nadhani mashabiki watakuwa washajua historia fupi ya maisha yako.
Yeah.
Sasa tuko tamati kidogo kumaliza interview. Single B, nataka nikuulize swali moja.
Yeah.
Sasa hivi game imekuwa ya moto sana.
Yeah, game ni ya moto na game ya sasa hivi ni tofauti na zamani. Kwanza inabidi ujue kwamba mziki ni biashara, na kama mziki ni biashara, basi unahitaji mtaji.
Naam. Ndio.
Game sasa hivi inahitaji pesa, wekeza pesa upate pesa. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo watu wanaotaka kuingia kwenye game wasichukulie game juu juu. Game inahitaji mtaji. Tofauti na zamani, unafanya ngoma unapeleka kwa Wahindi wananunua album, wanasambaza wao, unapewa keshi. Sasa hivi hakuna hiyo.
Naam.
Kwa sababu mtu akitaka nyimbo anaipata kwenye mitandao. Kwa hiyo game sasa hivi itakuwa ni wewe mwenyewe kama msanii ujiwekeze, uwekeze pesa kwenye mitandao huko, uuze nini kazi zako, maisha yaweze kwenda ya.
Mm. Mm. Naam. Mm. Yeah. Bana Single B, una management oh.
Kwa kweli mimi management sina.
Naam.
Management sina, na unajua management nyingi za bongo hapa sometime ya usual.
Mm.
Yeah.
Ni kweli.
Unaweza mtu akakutafutia dili, ukaambiwa ukafanya show, maybe unaambiwa mtu anakupigisha show 500,000, alafu unakuta la milioni.
Mm.
Yaani anachukua paso kwa paso, alafu wewe mwenyewe ndio umeandika nyimbo, umefanyaje, umefanyaje. Kwa hiyo mimi binafsi, yani mimi management no. Mtu anataka show, tuna bargain, unafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya show imeisha.
Ni kweli wasanii wengi wa Bongo, so wasanii wote wana management, wasanii wachache sana wenye management.
Yeah.
Ila Single B management sometimes zinasaidia kufanya show za nje, kwenda nje, tour za kufanya show kali nini. Na pia management pia inasaidia kukutanishwa hata na wasanii wakubwa nje nini, kufanya collaboration.
Sio lazima uwe na management.
Naam.
Connection.
Mm.
Kuna kitu kinaitwa connection.
Naam.
Sasa hivi tunatembea na connection. Unaweza ukaona una management ila una connection ya watu wakubwa na nini. Wanakuconnect na watu unaosema uko nje, kufanya show nje ni connection tu. So lazima uwe na management. Unafuata connection, unaenda unafanya mchongo, unarudi Bongo.
Bana Single B, naona maswali yangu yatakuwa yameishia hapa, lakini nataka nijue kitu kimoja. Sasa hivi kuna wasanii wakali sana kwenye game yetu ya industry hapa Bongo, Tanzania.
Yeah.
Nahitaji unitajie top 5 ya wasanii wa Bongo unaowakubali, yani ambao ukiwasikiliza wewe unaona yani wana kitu, ndio maana wako pale juu, unaona tamani kufika hatua kama wao walipofika.
Na wasanii wa Bongo unaotaka nikutajie wa hip hop kama navyofanya mimi au wote wanafanya muziki wenu wote ili
Mm. Yani nitajie wasanii wa hip hop wawili, nitajie wasanii wa Bongo Flava watatu.
Hasa mbona hip hop sawa, lakini hip hop unakuwa kama vile umeimeza. Mimi kwanza, mtu wa kwanza kwenye hip hop, mtu wa kwanza anayemheshimu kwanza ndio huyo ndio kwambia Professor J aloniinspire.
Yeah.
Mtu mwingine ninayemheshimu kwenye hip hop Farid Kubanda, Saif Q.
FDQ.
Sawa bwana. Wasanii wengine mimi nawaheshimu hapa Bongo, kuna mtu kama Mr Blue,
Naam. Kabaisa.
Baisa Babylon.
Mm.
Yani mtu fulani anafanya ngoma ambayo ukikaa chini unaielewa.
Mm.
Ya ukiangalia msanii mwingine ninayemwelewa Yankila Msodoki.
Naam.
Ya ni mtu fulani ambaye anafanya nyimbo ambazo ukikaa chini unazielewa. Sijui unanielewa hapo.
Naona umeamua kunimalizia maswali yangu yote kupitia wasanii wa hip hop.
Ya unajua ndio hivyo hao wengine hawa.
Haya bwana.
Wapo na waelewa Diamond akina Alikiba.
Eh. Eh.
Ya wanafanya kazi vizuri na nini.
Eh bana. Mm.
Game inaenda inachangamka, game inachangamka ya.
Bana nashukuru Single B kukutana na wewe kufanya interview ya siku ya leo. Bana Single B, unawaambiaje mashabiki zako? Unawaambiaje watu ambao wanakufuatilia ujio wako wa baadaye nini?
Bwana, mashabiki zangu mimi nachowaambia kwamba wasichoke kunisikiliza, wafuatilie akaunti yangu YouTube inakwenda kwa jina la Single B TZ. Wakiingia pale watakuta vitu vingi. Ukiingia usubscribe ile channel pale ili uendelee kupata vitu vizuri. Na pia nawashukuru ndugu zangu, baba yangu mimi amesupport since day one. Mimi nafanya game, nilikuwa nikiitwa kwenye show sina hata hela, mimi mzee ananipatia pesa na kwenda kwenye show.
Oh.
Yeah.
Naam.
Pia namshukuru kakaangu anaitwa Diheri, MC Diheri, naye anaimba. Namshukuru sister yangu Sakina. Yeah, ni watu ambao wako nyuma yangu wanasupport na washabiki kwa ujumla. Yeah, waendelee kusikiliza nyimbo nzuri kutoka kwa msanii wao Single B.
Naam. Bana nashukuru Single B, tumalize kipindi kupitia siku ya leo. Nashukuru sana kwa mahojiano yako vizuri.
Yeah.
Okay.